Taarifa ya mizigo iliyokaguliwa kuanzia Septemba 20 hadi Januari 2022. Jumla ya mizigo iliyokaguliwa ni 242 yenye thamani ya bilioni 1.4. Katika mizigo hiyo 242, mizigo 50 ni ya dawa na mizigo 192 ni ya vifaa tiba. Iliingizwa nchini kuanzia Septemba hiyo 20 hadi Januari 2022 baada ya kukidhi matakwa ya sheria ya dawa na vifaa tiba sura namba 219. Mafanikio makubwa katika kituo cha forodha KIA. Mojawapo ya mafanikio makubwa ya kituo hiki ni kufanikiwa kudhibiti uingizaji holela wa bidhaa zinazodhibitiwa na TMDA zinazoingizwa nchini na wasafiri kutoka nje ya nchi kwenye mizigo ambao wanakuwa wamekuja nao pamoja na bidhaa za misaada ambazo zinaingizwa na hospitali ambazo zipo kanda hii ya kaskazini zikiwa zenye vibali na ambazo hazina vibali.
Kama tulivyoongea huko ndani, mimi kama mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya dawa na vifaa tiba, tuko pamoja na wajumbe wa bodi pamoja na timu ya management. Tumekuja kufanya ziara katika maeneo yote ya vituo vya mipaka kuanzia mkoa wa Tanga ambako tulikuwa tumekwenda Horohoro, lakini pia mkoa wa Kilimanjaro tumekwenda Tarakea na Holili, na sasa hivi hapa tulipo tupo uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA. Na madhumuni makubwa ya safari yetu ni kupita katika hivi vituo kuona namna gani majukumu ya taasisi yetu au mamlaka yetu yanavyotekelezwa. Na kwa kweli katika kupita katika ziara yetu katika vituo vile vya mipakani tumeona kazi inafanyika vizuri, ingawa kuna changamoto mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzifanyia kazi. Na hivi leo tuko hapa KIA, tumetembea katika uwanja, lakini tumezungumza na wafanyakazi wa kanda pamoja na wa kituo hiki katika uwanja huu wa kimataifa wa KIA, na kikubwa ambacho tumekiona ni kwamba kuna ushirikiano mkubwa sana katika utekelezaji wa majukumu katika uwanja, lakini kwa upande wetu sisi wa udhibiti na usimamizi wa madawa pamoja na vifaa tiba, nao kazi inafanyika vizuri. Kikubwa tu kuna changamoto kubwa ya watumishi. Kwa sasa hapa tuna mtumishi mmoja, lakini inaonekana kulingana na idadi kubwa ya wasafiri pamoja na ndege zinazotua katika huu uwanja, tunapaswa kuongeza watumishi zaidi ili tutekeleze majukumu yetu kwa ufanisi. Lakini nichukue nafasi hii pia kuishukuru management ya uwanja kwa kutupatia ofisi. Tuko hapa tumesimama na ofisi ipo nyuma yetu ambayo ni ofisi nzuri tu, na kwa muda mrefu tulikuwa hatuna ofisi na sasa wametupatia ofisi ambayo watumishi wetu au mtumishi wetu kwa sasa anaitumia kama ofisi yetu kwa ajili ya kazi zake, lakini pia kuna maabara ambayo tunaweza kuihamisha ili kuweza kupima dawa pamoja na vifaa tiba vingine ambavyo vinapita hapa.
Ninaitwa Bwana Adamu Mitangu Fimbo, ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Kubwa hapa ni udhibiti wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi ambavyo vinapita aidha kupitia kwa wasafiri au kupitia cargo. Ndio majukumu yetu makubwa. Tuna vituo vya forodha jumla 32 nchini, ambavyo tunaviruhusu kuingiza dawa na vifaa tiba ni vituo 15. Kwa hiyo hiki pia ni kimojawapo. Kwa hiyo kazi kubwa hapa ni mkaguzi wetu anafanya ukaguzi, kuangalia vibali ambavyo vimetolewa, kuangalia mizigo ambayo inapita hapa ni ile ambayo imeruhusiwa, ili tusiruhusu kuingizwa kwa mizigo au bidhaa za dawa, vifaa tiba, vitendanishi ambavyo havifai kwa matumizi ya binadamu. Ndio jukumu kubwa la TMDA. Zile ziliingizwa bila kuwa na kibali. Kwa hiyo mtu amekuja na mzigo wake akiamini kwamba atapita nao, akidhani kwamba utaratibu wa kupata kibali haupo, lakini ndio maana tunakamata. Ndio kazi yetu hiyo. Mkaguzi wetu akiona pale kwamba mzigo wetu unataka kupitishwa bila kuwa na kibali, lazima uzuie. Utakaa pale kwenye port hadi hapo ambapo taratibu za uingizaji zitakapokamilika, kisha kuweza kutoa kibali kama kuna huo ulazima. Na tunatoa kibali kwa bidhaa ambazo zinakidhi, kwa sababu bidhaa zote lazima zifanyiwe tathmini, zisajiliwe. Zikishasajiliwa ndo zinaruhusiwa kuingia.
Na tathmini inahusisha kufanya tathmini ya ubora, usalama na ufanisi wake. Mpaka vikisha kidhi ndio tunatoa kibali, tunasajili, alafu unaomba kibali cha kuingiza, then unaleta huo mzigo nchini. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao unatumika. Kwa mizigo ipo ambayo imekamatwa michache, kubwa unakuta labda msafiri anakuwa hafahamu taratibu, kwa hiyo anakuja na mizigo akiwa hana kibali, kwa sababu huruhusiwi kuingiza mzigo wote kama una kibali. Cha kwanza unasajili hiyo bidhaa. Ukishasajili unapaswa kupata kibali kabla ya kusafirisha. Ukishapata kibali sasa ndio unasafirisha mzigo wako. Ndio utaratibu ulivyo. Kwa hiyo ukija hapa hauna kibali, lazima tutakukamata. Na ndio tumekuwa tukitoa elimu mara nyingi, mtu yote kama kabla hajawaza au kufikiria kusafiri na kitu chochote ambacho ni dawa au kifaa tiba au kitendanishi, lazima aulize mamlaka husika kwamba je, napaswa kuwa na kibali? Kwa sababu sheria zinataka chochote kile cha aina hiyo, bidhaa za aina hiyo lazima zipate kibali ndio uweze kuja navyo Tanzania. Kwa hiyo ni waombe tu tena ambao wanatusikiliza kwamba kabla ya kuingiza hizo bidhaa ni lazima upate taratibu za mamlaka, tukuambie kwamba bidhaa hizo zinakuja kwa utaratibu gani, sheria zilizopo, vibali vinavyotakiwa uvipate kabla ya kuweka mzigo huo kwenye mabegi yako au namna yote ambayo utasafirisha kuja navyo Tanzania. Na tunafanya kazi hiyo usiku na mchana, kwa maana masaa 24, siku 7 za wiki. Na mizigo inayopita sio mingi sana kama ilivyo Dar es Salaam, lakini ni idadi kubwa pia kwa maana ya wasafiri ambao wanaingia navyo, na jukumu letu ni kukagua, kuhakikisha kwamba vinavyoingia nchini ni vile ambavyo vimethibitishwa na TMDA, na pia wale ambao wanataka kusafirisha nje ya nchi pia ni vile ambavyo vimepitishwa na TMDA kwa mujibu wa taratibu, kanuni na miongozo ambayo tumeiweka.
Mimi naitwa Christina Mwakatobe, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa KADCO. Kama mnavyojionea hii ofisi ambayo ya TMDA hapa Kilimanjaro ni management ya KADCO ndio ambayo imefanya facilitation ya kuhakikisha kwamba TMDA wanapata ofisi mahali hapa kwa ajili ya wafanyakazi wao. Lakini lengo kubwa la hii ofisi, kwa nini na sisi tulisukumwa kuhakikisha kwamba TMDA wana ofisi, ni kwamba tunaelewa kazi wanazofanya TMDA. Tunaelewa kwamba TMDA wanadhibiti madawa ambayo hayatakiwi kuingia nchini. Kwa hiyo wanalinda wananchi ambao ni sisi hapa. Vitu vibaya vikipita hapa kiwanjani, waathirika ni dada zetu, kaka zetu, jamaa zetu. Kwa hiyo tumeona kuna umuhimu TMDA kuwa mahali hapa ili kuhakikisha kwamba wanafanya majukumu yao katika mahali ambapo ni comfortable na mahali ambapo salama. Lakini vile vile management ya KADCO kazi yake nyingine kubwa ni kuhakikisha kwamba wadau wote wanakuwa facilitated, wanakuwa mahali hapa. Maanake ni uwanja wa kimataifa ambao una taasisi tofauti mahali hapa na kila mtu ana majukumu yake. Sasa ukikosa taasisi ya aina fulani inakuwa unashindwa kukidhi viwango fulani ambao unavihitaji kwenye kiwanja chako cha kimataifa. Na kama tulivyosema, uwanja huu wa KIA ni wa kimataifa, lakini uwanja wa kimkakati. Kwa hiyo ofisi zozote za serikali kuwepo mahali hapa ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunafanya majukumu yetu ambayo yametuleta hapa, lakini tunaendelea kulinda hadhi ya uwanja wa ndege wa kimataifa ili uendelee kuwa uwanja bora Afrika lakini na dunia nzima.